Welcome to Habari Njema TV.
Tutakuwa makini sana, tukue makini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukue makini sana, maana ili fundisho ambalo nataka tuweze kulisoma siku ya leo ni fundisho ambalo liko na kamera ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kwamba tuweze kuwa kwa makinifu sana, maana fundisho ambalo nadhani nilifundisha siku ya leo, nafikiri ni fundisho ambalo kama kunaye asawi kulisikia ni mmoja ama wawili, na kama kunaye asawi kulifikiria sio zaidi ya mmoja ama wawili. Fundisho ambalo liko na hatari na tunapaswa tulifahamu. Nitaweza kutumia hapa katika hii vitabu unavyoniona navyo hapa, nataka nitavitumia wakati ukifika. Msomaji, naomba unisomee kitabu ambacho tunaita Maandiko ya Awali, sura yake ni ya 64.
Naam.
64, uanze hapo tu.
Inasema, nenda mkawafanye wale waliomiliki mashamba
Shetani anatuma malaika zake, anawaambia waende wafanye wale wanaomiliki mashamba na pesa.
na pesa waleweshwe na shughuli za maisha.
Hiyo ndio ukisoma kuanzia mwanzo, ni vizuri Mkristo wa kweli anunue hichi kitabu. Ni cha 350. Niko na yangu mpya, hii sio yangu, lakini niko na yangu mpya nilinunua kwa makambi. Lakini ukianza kusoma hapo juu, hebu anza hapo juu kwanza.
Inasema, naliona kwamba shetani aliwaagiza malaika zake kuwatega mitego, hasa wale wanaotarajia marejeo ya Kristo,
Sasa Ellen White anasema kwamba aliona malaika shetani akituma malaika zake kuwatega mitego wale wanaotarajia nini?
marejeo ya Kristo, na kuzishika amri zote za Mungu.
Marejeo ya Kristo. Kwa hivyo ni shetani anafanya nini?
Anawatuma malaika zake.
Anawatuma malaika zake. Sasa anawaambia nendeni mkawafanya wale walio na mashamba waleweshwe katika kazi zao, ehe.
Ikiwa mtafuta upendo wao
Ikiwa mtavuta upendo wao.
kwa mambo haya, tayari tutakuwa tumewapata.
Kwa hivyo shetani anaambia malaika zake ikiwa hao watu watavuta upendo wao uingie katika mashamba yao, wazame katika kazi zao, watu hao tutawavuta. Ni kumaanisha nini? Paulo anasema kwamba tukijua ila za shetani tutaweza kumuepuka. Kwa hivyo tumejua ile ya shetani ni kuturudisha katika kazi za msingi za ulimwengu. Kwa hivyo nasi tukienda kinyume naye tunajaribu kujiepuka. Unaona tumejua kusudi la shetani, tutamuepuka. Kwa hivyo lazima ujue kusudi la shetani. Lazima ujue kusudi la shetani. Sasa tunapaswa katika kazi zetu tuwe tunafikiria mambo ya umilele na mambo ya mbinguni. Kila wakati unakaa unajiuliza, Yesu angalirudi saa hii, ningalisema nini? Ningalimwambia na hii nilikutolea. Na baadaye kuna andiko nilisoma, Ellen White anasema kwamba wale watu watakao kawia na mali zao kwa kuto kuzitoa kwa kazi ya Mungu, mali zao, siku ambapo mateso yatakapofika, hiyo mali itawarudisha katika ulimwengu. Maana utakuwa unasema siwezi kuacha ile gari yangu, ile shamba langu siwezi kuliacha. Lakini anasema wale watakaoziacha wataanza kufanya ile kitu ambacho kinaitwa regret. Wata regret, waseme sinieri ningalitoa tununue vile vyombo vikahubiri. Sinieri ningalitoa yule mjumbe alikuwa anaenda kuhubiri mahali fulani aende atumie hizo mali. Sinieri ningaliuza ile gari yangu. Kwa hivyo ili kuepuka regret za hapo kitambo, tunapaswa tuuze tulivyo navyo. Ukisoma Warumi 12:1, Paulo anasema uzeni mlivyo navyo mtoe katika kazi ya nani?
Ni Mungu.
Ya Mungu. Endelea kusoma.
Unazidi kusema wanaweza kuamini mnavyotaka,
Hapo ndipo andiko langu, hapo ndipo nilikuwa nataka point yangu hapo. Shetani anapowatuma malaika zake, naomba tuweze kusikilizana vizuri. Na itakuwa vizuri kila mtu ahakikisha anakuja kanisani kwa kalamu na kitabu.
wanaweza kwa
Ilo hiyo untuinde kusoka iranda ile ndio temiana ntiona improvement. Unatafuta kalamu na kitabu. Ukiagotheriwe tamunda ni wakute nesio kabisa kabisa oro ya yuka na kalamu ne. Ukiagothera yani nungu ambe tankaremewa etote nesio kabisa kabisa ukiaweta kalamu ne ukiawe ya kalamu ne huko. Lakini kama unaendanga shambani mwako kwa kalamu, kwa upanga, Ama kwa panga.
panga.
Hata kanisani ambapo unakuja kupokea mafundisho, haupaswi kuenda bila kalamu na kitabu. Kalamu na kitabu ni muhimu. Soma. Shetani anasema sasa, mnaweza fanyaje?
Wanaweza kuamini mnavyotaka.
Yaani shetani anaambia malaika zake, hao watu wanaweza amini tu vile wanataka. Kwa hivyo shetani anataka, hataki tuamini iliyo kweli, lakini anataka tuamini yani imani ambayo haina
Msingi.
msingi. Sasa nataka tuingie katika imani ambayo watu wanaamini, imani isiyokuwa na msingi wa maandiko ni ipi? Chukua Biblia na ufunike hiyo kitabu. Sasa tunakuja tuangalie. Tulikuwa tunasoma Desire of Ages. Oh, maandiko ya awali ama ile ni maandiko ya awali, Early Writings. Sura yake ni ya 64. Kuanzia hapo ndipo tumeanza. Sasa tuingie kwa Biblia tuone, maana shetani amesema wanaweza amini vile wanataka, si ndio? Sasa tujiulize ni aje watu wa leo wanaamini venye wanataka, maana shetani hawezi kuongea mambo kiolela holela. Shetani anaona, anaamua, anapitisha watu, anawapitisha. Sasa nataka unipatie kitabu ambacho kinaitwa Mwanzo 2:15. Hapa kuna mafundisho mawili. Kuna mafundisho mawili. Na ujue nikimalizia hapa nitaweza kuuliza maswali kama hamtaniuliza maswali. Nataka usikilize vizuri. Usiponiuliza maswali, mimi nitauliza maswali. Sasa nataka muweke maswali yoyote yoyote ambayo mnataka kuuliza mniulize siku ya leo. Na msipouliza mimi nitawauliza. Soma.
2:15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
Bwana Mungu alimtoa Adamu katika bustani ya Eden. Soma.
akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ailinde na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza
Bwana Mungu akamwagiza huyo Adamu.
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Ati Mungu alimwambia Adamu, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanyaje?
usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Usile. Haya. Tukamama. Tusikilizane hapa vizuri. Mungu amekuja amefundisha mwanadamu kwamba ukitenda dhambi utafanyaje?
Utakufa,
Ama sio dhambi amemwambia. Amemwambia ukikula mti ambao nimekuambia usile utafanyaje?
utakufa,
Ama ukitenda dhambi ama ukienda kinyume na mafundisho yangu. Mungu amekuja akafundisha mwanadamu. Hakika ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya
utakufa,
utakufa. Hiyo ndio fundisho la Mungu. Ukitenda dhambi utakufa.
utakufa.
Tuangalie shetani naye anapokuja anafundishaje? 3:1.
3:1 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Naam. Huyo ni shetani anaongea akiwa ndani ya nyoka. Ukisoma Ufunuo 12:9 utapata ni shetani ndiye anaitwa nyoka. Sasa nyoka naye anapokuja ama shetani anapokuja,
Alikuwa mwerevu.
Soma nawe.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke,
Nyoka alikuja ama ibilisi alikuja akamwambia mwanamke,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
ati Bwana hivi ndivyo alivyosema.
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Alisema msile matunda yote ya mti wa bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamjibu ndio.
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
Matunda ya mti wa bustani twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
lakini matunda ya mti huo
Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Mungu ametuambia tusiale wala tusiaguse, msije mkafa. Hiyo ndio fundisho la Mungu. Mti wa bustani msiguze, msile, ili msije mkafa. Naye shetani akajibu.
Nyoka akamwambia, hakika hamtakufa,
Unaona? Tueleano vizuri, tukamama tueleano vizuri. Mungu amefundisha mwanadamu ukila matunda ya bustani utakufa. Shetani naye alipokuja alifundisha mkila hamtafanyaje?
hamtakufa,
Hamtakufa. Kwa hivyo kama Mungu ametuambia mkitenda dhambi mtakufa, shetani anafundisha mkitenda dhambi hamtafanyaje?
hamtakufa.
Hamtakufa. Hiyo ndio imani iliyo na watu siku za leo. Kuna watu wameaminishwa kwamba jehanamu hakuna kufa ama hakuna kuchomwa uishe ukufe kwa moto. Wameaminishwa utakaa kwa moto. Unakaa ndani ya moto. Unachomeka, unachomeka, unachomeka. Maana wanasikia, unajua wanatoa hilo andiko, nipatie kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 41.
Wameaminishwa kwa moto jehanamu, watu watakaa kwa moto wakichomeka wakilia milele. Maana hawasomi Biblia, wanataka wasomewe. Soma.
Ambayo inasema kesheni muombe.
Hai. 25, Mathayo 25:41.
25:41 ambayo inasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto.
Ngiwe tayari walikate kuthoma thoma. Ye ntare lakini kuthoma slow kana yakote kumenya kuthoma.
25:41.
Sogera ringi.
Inasema kisha akawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto.
Kisha atawaambia, si aliwaambia. Soma andiko vizuri.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
ondokeni kwangu enyi mliolaaniwa, nendeni katika moto wa milele uliowekwa tayari kwa Ibilisi na malaika zake.
mfanyaje? Kwa hivyo watu wanaposikia enendeni katika moto wa milele, watu watachomwa katika moto wa milele, wanasema ni moto, watu watakaa kwa moto milele, hakuna kuchomeka.
Ndani milele.
Mzee toko mama. Toka mama. Unajua lazima tuweze kusoma Biblia tuelewe. Biblia inapofundisha moto wa milele, haimaanishi, unajua Biblia inapotuambia tutapewa uzima wa milele, watu wanafikiria ni kikombe utapatiwa ukae nacho hapo. Ama utapatiwa kiti sasa ndio uzima wa milele ukae nayo. Hamna, uzima wa milele ni kukaa milele bila kufa. Kwa mfano saa hizi tunakufa.
Ndio.
Saa hii mtu anakufika wakati anaaga dunia.
Dunia.
Sasa uzima wa milele ni kukaa milele kutokufa. La sasa wengine wanafundisha watu watakaa milele kwa moto. Sasa ukikaa kwa moto milele, si ni kumaanisha bado uko umepewa uzima wa milele lakini kwa moto.
Kwa moto.
Umepewa uzima wa milele lakini kwa moto. Na wewe umepewa uzima wa milele bila kwa moto. Sasa tuulize, uzima wa milele watu watachomwa namna gani? Kama watachomwa wakiwa kwa moto, wakae kwa moto milele. Sasa nataka nionyeshe moto mwingine wa milele ambao uliotendeka, uniambie kama huo moto wa milele bado unawaka hata siku ya leo. Nipe Yuda 1:7. Huo ni moto wa milele ambao ushawahi kutokea duniani. Sasa tujiulize, huo moto wa milele hata wa leo unawaka?
Yuda 1:7 inasema kama vile Sodoma na Gomora na miji
Inasema tusikilizane. Biblia inasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando yake,
waliofuata uasherati wa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili, imewekwa kuwa dalili,
wakafanya imewekwa kuwa dalili kwao.
wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Kumbe Sodoma na Gomora waliadhibiwa kwa moto wa hata waleo Sodoma inawaka.
Milele. Hapana.
Sodoma iwaki siku ya leo. Kumbe kumaanisha Biblia inaposema moto wa milele imaanishi itakaa ikiwaka na nuku ambola Biblia kwa.
Ikiwaka.
Kwa hivyo Biblia inapofundisha moto wa milele haifundishi kwamba utakaa kwa milele kwa moto.
Wow.
Sasa tuulize, watu watachomwa kwa namna gani? Maana Biblia inatufundisha roho itendayo dhambi ndio itakufa. Lakini wengine roho watu wanasema kulingana na fundisho la shetani, roho itendayo dhambi itakufa. Nipe kitabu kinaitwa Ezekieli 18:4. Mungu ako na mafundisho yake ambayo ni kinyume na shetani. Ndio unaona Mungu anafundisha mwanadamu akitenda dhambi atakufa. Shetani anasema hata ukitenda dhambi utapokea uzima wa milele lakini katika moto. Soma.
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu,
Roho zote ni mali ya Mungu. Kama vile roho ya Baba ni mali ya Mungu,
ndivyo ilivyo roho ya mwana
ndivyo ilivyo roho ya mwana mwali mali ya Mungu.
mali yangu. Roho ile itendayo dhambi
Sasa Mungu anasema roho ile itendayo dhambi itakufa.
itakufa.
Hiyo ndio fundisho la Mungu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Sasa ukifa, kama itakufa haina uzima wa milele. Sasa tunapaswa tujiulize atachoma chomwa namna gani? Sasa kwa hiyo Ezekieli nisomee 21:32. 21:30 kitabu cha Ezekieli.
21:32 ambayo inasema utakuwa kuni za kuua, utakuwa kuni za kutua motoni
Inasema utakuwa kuni za kutua motoni. Kwa hivyo mwenye dhambi, ukisoma kutoka Mwanzo inaongelea mwenye dhambi.
mwenye dhambi.
Kwa hivyo mwenye dhambi atakuwa kuni za kutiwa motoni. Ndio unaona hiyo 25:41 Biblia inasema atawaambia walioko mkono wake wa kushoto, tokeni kwangu, enendeni katika moto wa milele uliowekewa tayari ibilisi na nani?
Kwa hivyo moto wa milele hukuwekewa wanadamu, uliwekewa Ibilisi na malaika zake. Sasa yule atakayejiunga na Ibilisi ndiye atakayehusika katika huo moto. Atatumika kama kuni za kumchoma shetani.
Shetani.
Atatumika kama kuni cha kumchoma shetani. Kwa hivyo mahali kuni ambazo zinatumika, kuni zikiisha kuna moto.
Hapana.
Maana Mungu anajua elimu ya moto. Unaposoma kitabu cha Methali 22:20, unapaswa kuwa ulishafika kitabu. Kama unangoja nikwambie soma. Unaposoma Methali 26:20 inatufundisha kwamba Mungu anajua elimu ya moto. Maana palipo na moto lazima pawe na kuni, si ndio?
Naam.
Kama hakuna kuni hakuna moto.
Hakuna moto.
Somo.
Inasema moto hufa kwa kukosa kuni.
Kwa hivyo moto kama hakuna kuni huo umekufa, si ndio?
Ndio.
Hakuna moto.
Ndio.
Kwa hivyo kama watu watachomwa kwa moto wa milele, si lazima kuwe na kuni. Kuni Biblia imetuambia itakuwa ni nani?
Ndio wenye dhambi.
Ni mwenye dhambi. Na Biblia ikatuambia pasipo na kuni hapana moto.
Hapana moto.
Kwa hivyo kama kuni zitakuwa zimeisha ama mwenye dhambi atakuwa amechomwa, sasa hapo hakutakuwepo na dhambi tena. Ndio maana sasa wale wanaofundisha kwamba moto wa milele uzimi au ni waongo, na wanafundisha fundisho moja na shetani kwamba watu watakaa motoni, mnalia oi oi, mko kwa moto. Watu wanatengenezewa filamu mingi ambazo zinawapotosha akili zao, wanaona watu wako kwa moto wanang'ang'aa huko, wanafikiria watu watakaa kwa moto bila kuisha. Lakini moto wa milele, Biblia inapozungumzia moto wa milele ni unachomwa, unaisha. Ndio Malaki anasema wenye haki watawakanyanga waovu kama majivu chini ya miguu yao. Kwa hivyo walishachomeka wakabakia majivu.
Majivu.
Kama kuona hapo, kama imebakia jivu ni kumaanisha hakuna na kuni.
Kuni.
Na kuni ni nani?
Ni wenye dhambi.
Ni mwenye dhambi. Kwa hivyo hakutakuwa na moto. Moto utawaka, utachoma, utatumika uchome shetani na malaika zake, na hao watakaohusika na yeye, na uzime. Na story ya moto izime. Hakutakuwepo na sijui na unakaa kwa moto, unalala huko, unalia. Hiyo iwezekani. Ni unachoma, unaisha, story inaisha. Kwa hivyo kama unafundisha kinyume kwa neno hilo, ndio unafundisha fundisho la shetani. Ndio Biblia inasema na waenende kwa sheria na ushuhuda, wakinena kinyume na hilo neno kwao hapana asubuhi.
Asubuhi.
Kwa hivyo kulingana na fundisho la Mungu ni kwamba mwenye haki atakufa, lakini fundisho la shetani mwenye haki atapata pia yeye uzima wa milele ndani ya moto, motoni.
Motoni.
Kwa hivyo hilo ni fundisho la muovu shetani.